Hii ni XMATION TV. Leo tupo kwenye Goba Hill Marathon. Hapa tupo na brother ambaye yeye ni muhusika sana katika hii kitu. Tuko katika ile point fulani, ukishakimbia then una stop kidogo, unapata kinywaji. Meza iko kwa pale, lakini kabla hujaenda kwenye meza tuongee kwanza na bro hapa. Bro, mambo vipi?
Safi.
Eh bwana, unaitwa nani bro?
Naitwa Fred Kwezi.
Freddy Kwezi. So Freddy Kwezi, wewe katika hii marathon ni position gani una play?
Mimi ni mmoja wa waanzilishi wa klabu ya Goba Roads Runner ambao ndio mwandaaji wa Goba Hills Marathon.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa tukio muhimu kama la leo tuko tunaratibu na kusimamia huduma. Mkimbiaji ni mteja wetu. Kwa lazima tuhakikishe thamani ya pesa yake, anakimbia anapata huduma zote muhimu.
Sawa sawa.
Maji, soda, glucose, misuli ikibana basi anapata tiba. Ndio maana njiani mmepishana na ambulance na mobile service zingine.
Kabisa. So hebu niambie, principle ziko vipi katika wakimbiaji? Yaani principle imekaaje kabla hujakimbia, hujaja kukimbia, unatakiwa ujiandae na nini na nini?
Wataalamu wa mchezo wa riadha wanakuambia walau kabla hujaenda labda kilomita full marathon 42.2, walau umefanya mazoezi mara kadhaa kwenye half marathon, na kabla ya kwenda half marathon ambayo ni 21.1, huo umefanya walau 10 10 kadhaa. Kwa hiyo na kikubwa tu ni maandalizi.
Okay.
Unajua riadha ni it's a mindset game.
Okay.
Umeona kadri unavyojitune. Kwa hiyo kama umesajili say December, November ama hii January, unaweka mwili wako fit, kwa sababu asikwambie mtu bwana, vilima vya Goba sio poa, havizoeleki.
Sio poa mzee.
Kuna mbio fulani fulani wanasema ni konki, lakini wakija Goba wenyewe wanasanda.
Wanasanda. Eh. Maana mzee mwenyewe nimekimbia 21, nimekutana na milima mwenyewe nikasema ah,
Hiyo ndo Goba, na ndo maana mbio yetu inaitwa Goba Hills Marathon.
mimi nimekubali.
Yeah.
Yaani experience it was good na nimeenjoy sana. Yaani glucose kama unavyosema, yani mteja ni lazima afurahi. Kweli njiani tumekutana na vitu vyote hivi. Sasa hii kitu ina kwa mwaka inafanyika mara ngapi?
Ni mara moja, na huu ni msimu wa tatu kwa maana GHM 2022. Msimu wa kwanza tulifanya 2019 ambao ulienda kwa slogan wa Run for Health and Future.
Okay.
Msimu wa pili tukazindua rasmi kwamba kukimbia kuokoa maisha ya mama na mtoto. Asilimia kubwa ya mapato yaliyopatikana tulienda kusaidia kituo cha afya cha Goba.
Cha Goba.
Ehe, tulifunga umeme jua kwa maana ya solar system, tukafanikiwa kununua vifaa vya kumsaidia mama kujifungua na kadhalika na kadhalika.
So, Okay.
Sasa huu ni msimu mwingine tunaendeleza pale tulipoishia.
So, hebu niambie experience hii ya hii marathon na zilizopita, difference iko wapi na difficulty zake waga ni nini? Like katika kuandaa hii kitu nzima.
Utofauti ni mkubwa. Kwa mfano mbio yetu ya kwanza ya 2019 ilikuwa ni ya kujijenga kupata uzoefu.
Okay.
2020 Mungu husaidia tukawa tuna uzoefu wa kutosha, lakini pia tulibahatika kupata main sponsor, title sponsor mkubwa.
Okay.
Lakini katikati hapa sasa ikaenda corona, na yenyewe unajua sehemu kubwa ya dunia iliathirika kwa namna moja au nyingine.
Ni kweli, ni kweli.
Japo sasa changamoto inapokuja, wengi wenye mzigo, nikisema mzigo unanielewa, eh? Wale sponsors, wadhamini, wafadhili, partners na supporters wana shughuli zao zinazoshabiana na yetu.
Ni kweli, yes, sponsor.
Kwa hiyo unakuta focus kubwa iko kwao, huko kwingine sawa, kwa namna wanashiriki, tunashukuru, lakini ni moja ya vitu ambavyo vinaumiza kichwa, lakini kwa kweli ni jambo la kijamii. We run for a good cause. Wadau tunashukuru Mungu anatuunga mkono na mbio inakuwa successful kama mlivyoiona.
Yeah, for real. Bwana, hii mbio imekuwa successful sana na nimeona watu kwanza wanakimbia, wanapeana moyo. Kama njiani nimepishana na watu yani waliopita hivi wanaorudi hivi wanakwambia bwana inaisha hiyo, twende twende.
Ni kweli.
Yani hata wewe mwenyewe unakuwa like okay, let me just keep doing this, unajua?
Ni kweli, na ukae ukijua kwamba msimu wa 4 itakuwa kubwa kuliko.
Na inaonekana.
Tukisema kubwa kuliko tunamaanisha GRR tunaga show mbovu, tuna mtandao mkubwa, tuna watu.
Sawa sawa. Okay.
Umeona? Kinachofanyika huwa tunafanya tathmini baada ya kila mbio, tuangalie madhaifu yako wapi na wapi tumefanya vyema, tubore, tukazie hapo hapo.
Sawa sawa.
Lakini yote yote tuombe Mungu, tunaahidi kuwakilisha kitu kizuri, mbio nzuri yenye uzoefu zaidi, na kwa kuwa lengo ni jema, tuna uhakika tutafanikiwa kwa 100%. Mimi ni mkimbiaji, ni mkimbiaji pia.
Yaani wewe ni mkimbia lakini leo hukukimbia.
Mteja, tunahudumia wateja wetu.
Safi sana. Nipe tano.
Next weekend ndo viongozi wote ambao wameratibu na kuhudumia leo, sisi ndo tutakiwasha.
Na tutakuwepo.
Ambao sasa kwa ambaye ulikimbia leo pia unakaribishwa kufanya kitu inaitwa recovery, na inakupa experience nzuri ya mbio zinazofuata. Uzuri hii ni mbio ya kwanza ya mwaka. Kwanza unajipima.
Yeah.
Makorokoro ya Disemba nimeyatoa, mwili uko vizuri.
Kweli.
Kama uko vizuri basi ndo muda wa kujiweka sawa. Hayo majibu yote unayapata ukihudhuria GHM msimu wowote ule.
Sawa sawa. Umesema kitu GRR. Unaweza ukanipa kirefu chake? Nimesikia
Goba Roads Runners.
Okay.
Ndo club mama.
Yeah.
Hii Goba Hills Marathon ni zao la klabu.
Ah, bana mko vizuri sana.
Tunashukuru Mungu.
Bana bro, mimi nashukuru sana. Mimi binafsi nimeenjoy kukimbia. Mimi ni mara yangu ya kwanza. Kuna rafiki yangu anaitwa Ghetto Ambassador. Yeye ndo ameniinspire sana kwa sababu ana hizi medali za kutosha tu ghetto. Unajua?
Okay.
Let's say kuanzia juzi ananiambia bwana inabidi tuende. Na nimekuja kweli nime experience kitu kizuri mwenyewe, nashukuru nimeipata. Naweza nika brag kidogo kita.
Kwa hiyo hutosimuliwa tena, umeshuhudia. Tunaomba uwe balozi mzuri kwa watu wengine, wadau wenu katika media. Tufanye hizi mbio sio kwa dhana inayosadikika mtaani. Mbio ni uhuni, mbio ni nini? Hapana, unajenga network, kuna fursa ya biashara, unatoa sehemu ya jamii, unakuwa mdau na mshirika wa maendeleo.
Kweli. Kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo tuzidi kuhamasisha, tuwe mabalozi wazuri kwa wenzetu.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli. Na speaking about networking, leo nimekutana pale na watu wengi sana. Yaani wanatoka sehemu tofauti.
Unaona?
Yaani mnaongea vitu fulani ambavyo unajua kabisa hapa na gain, kumbe deal naweza nikaongea tu hata na wewe. Unajua mkitoka kukimbia kuna friendship mnakuwa mmeijenga. Unajua kilomita 21 sio mchezo.
Parefu.
Ukikimbia na mtu hivi au 42 lazima somehow mnajenga friendship fulani. Unajua ze?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa bro, asante sana.
Karibu.
Next time.